Kisha kwa ajili ya kufanya uhakiki validation taarifa ya hali ya asasi za kiraia baada ya Marekani kuondoa fedha zake. Nadhani mnafahamu kabisa kwamba USAID, Marekani kupitia shirika lake la misaada la USAID mwanzoni mwaka huu walitangaza kufuta misaada kwa duniani kote. Tanzania ikiwa mojawapo, na misaada hii huwa tunapokea pia sisi asasi za kiraia. Kwa hiyo sisi tumeangalia zaidi kwamba asasi za kiraia pamoja na wale ambao walikuwa wanafanya nao kazi wameathirika kiasi gani. Kwa hilo ndio kikubwa ambalo tumefanya leo, tumewasilisha taarifa yetu, na taarifa yetu hiyo ya awali inaonyesha kabisa kwamba sehemu kubwa ya asasi za kiraia wameathirika. Walipokuwa tumehoji asilimia 60 wamesema wameathirika kwa sehemu kubwa sana. Asilimia 40 wamesema wameathirika kidogo, lakini wapo ambao wamesema hawakuathirika. Sasa wale ambao wameathirika ni wale ambao walikuwa kwa asilimia wameathirika kwa sehemu kubwa, ni wale ambao walikuwa wanategemea kwa asilimia 90 mpaka 100 kwa fedha za Marekani, hawakuwa na fedha zingine. Wengi wao utakuta wamefunga mashirika, wameshindwa kulipwa, kuendesha ofisi, na wengi zaidi ni wale mashirika ya kimataifa. Kwa hiyo utaona kwamba mashirika yetu na maeneo ambayo yameathirika zaidi ni kwenye eneo la afya, elimu, kwa mfano masuala ya haki za watoto, wanawake, mazingira, masuala ya utawala, governance, hata uchaguzi. Mwaka huu hela za uchaguzi hazipo kabisa kwa asasi za kiraia, kwa sababu Marekani walikuwa tayari wameshatengeneza mazingira mazuri ya kusaidia asasi za kiraia kwa ajili ya kufuatilia, kutazama masuala ya uchaguzi na kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na uchaguzi, kutoa elimu mbalimbali kwa makundi mbalimbali ya kijamii, mifumo ya uchaguzi na vitu kama yote, hiyo haitakuwepo. Kwa hiyo mwaka huu umekuwa ni pigo kubwa, kwa sababu asasi za kiraia ambao wamekuwa ni wadau wakubwa sana kwenye uchaguzi, mwaka huu hawatakuwa na fedha za uchaguzi, pamoja na maeneo mengine yote ya mfano ya afya kama nilivyosema, sehemu nyingi, kwa mfano masuala ya HIV, malaria, project nyingi zile nyingi ambazo zilikuwa zinatumika. Kwa mfano mwaka jana tu Marekani walitangaza USD milioni 500 ambayo inakuja kwa maendeleo mbalimbali ya nchi yetu, ikiwemo asasi za kiraia, biashara, makampuni mbalimbali. Sasa hizo tunakwenda kuzikosa kwa asilimia kubwa, na tulicho baini ni kwamba kama madhara yake haya yatakuwa sio tu kwa sisi asasi za kiraia, hata wale wanaohudumia. Kama mtu ulikuwa unafanya kazi na watoto vituoni huko chini, utakosa hela. Kama ulikuwa unafanya na makundi ya watu walioathirika, wale watakuwa wameathirika. Kama ulikuwa unafanya kwa mfano unatoa elimu kwa watoto, unasomesha, kuna vituo vile ambavyo ni salama vilikuwa vinahudumiwa na maana na wenyewe watakuwa. Hiyo kuna Watanzania wengi watakosa huduma ambazo walikuwa wanazipata kupitia hizi asasi za kiraia kutokana na kwamba hizi na rasilimali zimeondolewa moja kwa jumla. Kwa hiyo hiyo ni madhara ambayo tutayapata haraka. Lakini kiuchumi pia nchi, kumbuka watu walikuwa wanapata fedha, wanaingiza hela kwenye jamii yetu, ni mzunguko ulikuwa ni mkubwa, haitakuwepo. Vijana wengi wamekosa ajira. Katika madhara ambayo tumeyaona ni ajira. Kuanzia mashirika makubwa, kwa mfano USAID yenyewe ilikuwa imeajiri watu wengi. Mashirika mengi ya Marekani yalikuwa yameajiri watu wengi. Kwa hiyo inazunguka. Kwa hiyo madhara yanakuwa ni mengi kuanzia kwenye mtu mmoja mmoja, kwenye familia, lakini mzunguko wa fedha, hata fedha za kigeni zote na zenyewe zitapungua. Kwa hiyo madhara ni, na Marekani ndio dona mkubwa duniani. Kwa hiyo anapofunga mahali, maana yake kumbuka kulikuwa kuna watu wengine pia ambao walikuwa wanapata hela sio tu huku kwetu USAID, walikuwa wanapata hela kwenye serikali ya Marekani moja kwa moja, mashirika ya kimataifa afu yanakuja. Kwa hiyo tulikuwa tunapata hela za Marekani kwa njia nyingi nyingi, kwenye investment, biashara. Kampuni mbalimbali za kwetu zilikuwa zinapata pia biashara, investment, serikali ilikuwa miradi mbalimbali. Kwa hiyo kwa ujumla madhara ni makubwa, na ndio maana sisi tumefanya study na tumejifunza kwamba lazima sasa tukae tuangalie namna gani tunaweza kujipanga. Pamoja na kwamba tumeona kwamba fedha nyingi zilikuwa zinakwenda kwenye mashirika ya nje, international NGO, mashirika yao na hizi za UN agencies. Za kwetu zilikuwa zinapokea, zilikuwa kama vile zenyewe zinapokea. Kwa hiyo katikati hapo kulikuwa kuna tunaita intermediary, au tunaita kwa lugha ya Kiswahili tunasema labda ni madalali, watu ambao walikuwa agencies wanapokea hela kwa Marekani alafu wanatuletea. Sasa hiyo tumeona kwamba sio model nzuri, sio taratibu mzuri wa kutupa hela. Tumejifunza kwamba donors wengine sasa wabadilike, fedha zote zinakuja kwetu moja kwa moja, kwa sababu ikitokea kama iliyotokea kwa Marekani, sisi ni rahisi kuendeleza ile miradi kwa sababu tuko huku nyumbani. Sasa shirika la kimataifa likija likifungiwa kama walivyofungiwa, tumeona sasa hivi wengine wameshafunga ofisi wameondoka, kwa na ile miradi inakufa na, lakini tungekuwa ni sisi wenyewe ukijengea uwezo, kwa mfano Benjamin Mkapa kwenye maeneo ya afya, au sijui nani Nimri, baadhi ya mashirika yetu si ya kielimu anayofanya kazi kwenye maeneo, maana hata ikitokea siku hizi siku moja dona hayupo, haya mashirika ni ya kwetu. Tutaendelea tu kutafuta namna ya kufanya kazi, kutafuta hela kwa njia nyingine na tukaendelea kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo tumejifunza kwamba hilo nalo jambo la msingi. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja, lakini Kikubwa ni kwamba lazima tuangalie namna ya kupata fedha nje ya mfumo wa dona. Hilo nalo ni funzo lingine kwamba tutafute njia zingine za kupata hela kutoka kwa wadau wetu wa ndani. Kwa mfano wafanyabiashara wa ndani, tutengeneze foundation zetu humu ndani, tuende Bakhresa atupe sijui nani, matajiri wetu wa ndani na wao waanze kutuchangia kwa ajili ya shughuli za kijamii. Hayo ni mambo ambayo tunajifunza. Kingine kubwa ni kwamba dona nao wawekeze kutusaidia tufanye miradi mbalimbali ya maendeleo, miradi mbalimbali ambayo itatuzalisha hela kama investment, kuwekeza katika hela tunazopatia, angalau tupate asilimia 1 mpaka 2 kwa ajili ya kwenda kufanya investment, ili siku ikitokea ule dona hana hela tena, wewe kama asasi uendelee kubaki na kufanya hizo huduma zinazo kusema. Lakini kikubwa pia kuweka sheria zetu na sera ziweke utaratibu mzuri kwamba tupunguze sana mashirika mengi ya nje na ya kimataifa kuja kufanya kazi huku grassroots kabisa vijijini huko. Tukae utaratibu ambao wao wanaweza kuja kufanya kazi, lakini katika ushirikiano ubia wa pamoja na asasi za kiraia, kujengea uwezo wa asasi za kiraia ili tuweze kuwa na progress kubwa. Kwa ufupi, ni taarifa ya awali, tuendelea kuiboresha, na niwaombe wale ambao hawakupata nafasi ya kutoa maoni na wameathirika, tuendelee kutafutana mashirika ya kimataifa, mashirika ya ndani, kama umeathirika, tukiweka taarifa yetu vizuri ndio mwanzo. Kumbuka pia Marekani na wenyewe wanaendelea kujipanga, Ni vizuri wakajipanga wakapata pia na mawazo yetu kwamba kama fedha zitakuja baadaye basi zije kwa utaratibu gani. Kwa hiyo lazima tutengeneze hizi taarifa, wazifahamu jinsi tulivyoathirika, wajue na mapendekezo yetu, lakini pia hata wadau wengine wa maendeleo wajue kwamba kuna madhara fulani yatatokea wakifanya kama walivyofanya Marekani. Marekani kwanza ufungaji wako ulikuwa ni wa ghafla sana. Kwa hiyo umestua, umeathiri watu wengi. Kwa hiyo hata kama itatokea dona mwingine naye anataka kufanya hivyo, basi walau kuwe kuna utaratibu muda fulani wa kutolewa hata miaka 2 wa kujiandaa, kujipanga na vitu kama hivyo.
Najaribu tu kufikiria kuaddress ile issue ya tunaosema international injustice, kwamba watu tu wanakuja na decisions ambazo mwisho wa siku sisi ndo tunakuwa affected, na naamini katika hizi agreement ambazo tulikuwa nazo na USG kulikuwa na formal agreement. So sijajua hii ripoti yako au mna mkakati gani ku advocate kwa hizi injustice na hizi impact ambazo recipients wamekuwa wakizipata, especially ukiangazia kwa donors wengine, tusije tukajikuta kesho tunalala anakuja donor mwingine anaamua kufanya vile ambavyo anafanya. My point is kuwe na at least sijui ni ubinadamu au sijui ni nini, yani kwamba watu tumekuwa na formal agreement, but kuwe kuna formal communication, kuwe kuna preparation ambazo zitaweza kupunguza impact kwa recipients.
Hapa tunazungumza kwamba hakuna diversified income instance. Kwa hiyo sasa shirika inakuwa kwenye fragility tayari, shirika linakuwa kwenye riski either ya kufa, ya kufanya nini, ya kucompromise, kwa sababu umekuwa kwenye state ambayo utegemei unakwenda wapi, huwezi kupata dona mwingine haraka. Ulikuwa tayari una commitment zingine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii wameelezea sehemu kubwa kama impact kwa upande wa CSOs. Kwa mfano hizo ni some of the mifano, tulikuwa tunachukua mifano, lakini kwenye ripoti baadaye mtaipata kisha kuwa final draft. Utaona wengi wametoa mifano walipokuwa very fragile, walipokuwa wanahangaika wafanye nini. Kwa hiyo unakuwa unajikuta kwenye dilemma kubwa sana as a civil society. Kwa hiyo ni programmatic disruption ndio kama hivyo. Kwa wale ambao ulikuwa unafanya program fulani inabidi uache kuifanya au uireshuffle. Kama ulikuwa unafanya kwa mfano masuala ya HIV, ulikuwa unahudumia kwa mfano mpaka wale victim, inabidi uache. Kwa hiyo zile programs zinakuwa disrupt, inabidi uanze kurestructure. Wengi wamesema walianza kurestructure program, waache ipi, wafanye ipi, wa prioritize ipi kulingana na wakati huo, wanaangalia ni dona gani yuko sasa 2020 na dona gani mwenye interest, kwa sababu sio kila dona atakuwa na interest na masuala, kwa mfano haya masuala ya health na HIV na nini. Unakuta nyinyi mnafahamu kwenye mashirika unaweza kuwa na dona watatu wanne, kila dona ana maeneo yake. Sasa dona mwenye maeneo kama haya unakuta ameondoka, alafu na watoto kule kwenye ile safe house ambao wanahitaji kula, si ndio? Utawapeleka wapi? Inabidi ujikute unaanza kuingilia hata dona, hela za wadona wengine uanze kwa sababu lazima wakae, zile ni humanitarian support, lazima watoto wale wafanye nini, kama walikuwa wanaenda shule. Kwa hiyo wameripoti sana. Kwa mfano Mbeya CSOs walikuwa wanaelezea situation ilivyo wa Women Empowerment Program imecollapse kabisa, hawezi tena kuendelea nayo. Kuna swala la kwa mfano uchaguzi mwaka huu, wale wote walikuwa wamejiandaa kufanya uchaguzi, na we should say this, Ni kiukweli ni kwamba mwaka huu without USAID fund CSOs will not engage in elections, kwa sababu walikuwa mara zote wanaweka big funds. Sasa USAID hayupo tena, kwa hiyo role ya CSOs kwenye uchaguzi mwaka huu haipo, naona haipo tena. External operation na zimekuwa highly affected. Kwa mfano maeneo ya enabling critical intervention katika masuala ya gender equality, reproductive health, haya maeneo yote yalikuwa chini ya Marekani, mazingira, empowerment, naona masuala ya nani yote tena, yote hayo yamekuwa highly affected. Hata kama hatukuwa tupate hela moja kwa moja, lakini wale walikuwa wanapokea hela kama intermediary walikuwa wanafanya sehemu kubwa, na Tanzania walikuwa wananufaika. Kwa lazima tukubali, hata kama zilikuwa haziji kwetu, lakini mchango wa hizi international NGOs zilizokuwa zinapata hela ulikuwa ni mkubwa kwa jamii. Sasa haupo tena, haupo tena. Wewe angalia kwa mfano shirika kama lile la nani lilikuwa lina nani karibu 500 vituo vya afya, ile la inaitwa DD MDH. Sasa hao ndio tulikuwa tunatafuta watoe hizo test kwa sababu wale ndio wana data za kutosha. Bado tunaendelea kuwatafuta to what extent wao kutokupata hela ya USAID imeaffect Watanzania wengi.